Kituo cha polisi, vyuo vyapigwa. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Karibu tukuhabarishe. Mambo yanazidi kuharibika nchini Ukraine ambapo majeshi ya Urusi yameyapiga na kuyaharibu vibaya majengo ya kituo cha polisi na chuo katika mji wa Kharkiv ambao ndio wa pili kwa ukubwa nchini humo. Mapambano ya usiku kucha yalisikika usiku wa Jumanne huku majeshi ya Urusi yakitumia makombora mazito ya mashambulizi ya anga katika mji huo, hali iliyosababisha maafa makubwa, huku wanajeshi wa anga wakionekana kutua katika maeneo mbalimbali ya mji huo kwa kutumia maparachuti asubuhi ya leo. Urusi inadai kwamba inakaribia kuuteka mji wa Kharkiv baada ya kufanikiwa kuushikilia mji mwingine wa Kherson uliopo kusini mwa nchi hiyo. Mashambulizi hayo yamekuja wakati majeshi ya Urusi yakifanya mashambulizi mengine makubwa yaliyotingisha Jumanne usiku, likiwemo shambulio la makombora yaliyoulenga mnara wa kurushia matangazo ya runinga jijini Kiev wenye urefu wa futi 1300 pamoja na makumbusho ya mauaji ya halaiki ya Babyn Yar Holocaust Memorial ambapo watu takriban watano wanaripotiwa kupoteza maisha. Makumbusho ya mauaji ya halaiki ya Babyn Yar Holocaust Memorial ndipo walipozikwa watu takriban 150,000 ambao waliuawa katika vita kati ya Adolf Hitler na Jamhuri ya Kisoviet ya Urusi USSR mwaka 1941, wakiwemo Wayahudi 34,000. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameongeza nguvu katika mashambulizi nchini Ukraine ambapo msafara wa wanajeshi takribani 15,000 wanaendelea kuusogelea mji mkuu wa Kiev. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.